Ziara ya balozi wa Marekani nchini Tanzania, Bwana Donald Wright, katika hospitali ya taifa Muhimbili na baadhi ya idara zake ikiwemo idara ya magonjwa ya akili kitengo cha uraibu, idara ya magonjwa ya dharura pamoja na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI mapema leo hii imeongeza matumaini mapya katika sekta ya afya hapa nchini. Ziara hiyo iliyoanza kwa kikao maalumu cha uwasilishwaji wa taarifa mbalimbali za maendeleo ya huduma za afya hapa nchini pia kilitoa mwangaza na kuonesha namna serikali ya Marekani kama mdau wa afya ulimwenguni, hasa katika nchi ya Tanzania, inavyoshiriki katika maendeleo hayo hapa nchini kupitia taasisi yake ya afya ya Marekani.
I would like to take this opportunity as a vote of thanks to thank the ambassador for his time to come and appreciate the work that has been done by MUHAS researchers from support from US, and we are very grateful for this support from NIH and other affiliated organizations like CDC, USAID, and other private organizations from US.
Napenda kuchukua nafasi hii kama sehemu ya shukrani zetu kwa balozi kutoa muda wake wa kuja na kupongeza kazi zilizofanywa na watafiti wa MUHAS kupitia ufadhili wa Marekani. Na tunashukuru sana kwa ufadhili huu kutoka taasisi ya afya Marekani pamoja na taasisi nyingine kama CDC, USAID pamoja na taasisi nyingine binafsi kutoka Marekani.
And as we heard that this has contributed to almost 30% of our achievements.
Na kama ulivyosikia, ufadhili huu umechangia karibu 30% ya mafanikio yetu, na bila ufadhili huu labda tusingefikia mafanikio haya kama tulivyotegemea.
And that means without that, we couldn't have achieved exactly as we intended.
Ziara katika idara mbalimbali za afya ilianza huku balozi huyo akivutiwa na utendaji wa kazi, teknolojia, vifaa na mitambo ya uchunguzi na tiba, wahudumu wa afya na huduma kwa ujumla zinazotolewa katika hospitali hii.
See the quality of care in the facilities that you have here at Muhimbili.
Nimeona ubora wa huduma na miundombinu mlionayo hapa Muhimbili.
You can be very proud of the work that's going on here.
Mnaweza kujivunia kwa kazi inayoendelea hapa, na nimeridhishwa sana kuona namna wagonjwa wanavyohudumiwa kwa ufanisi.
And I was very pleased to see patients being taken care of in such an effective manner.
Mbali na hayo, baada ya kutembelea JKCI, amepongeza utendaji kazi wa hospitali ya taifa Muhimbili na taasisi zake, huku akiahidi ushirikiano zaidi kati ya nchi yake na Tanzania, hasa katika sekta ya afya na matibabu.
And it was an honor and a privilege to tour the Kikwete Cardiac Institute today.
Ni upendeleo na heshima kubwa kuweza kutembelea taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hii leo.
I was impressed with the high level of technology, the trained staff, the procedures that are performed here.
Nimevutiwa na kiwango cha juu cha teknolojia, watendaji walioandaliwa vizuri na matibabu yanayotolewa hapa.
And I look forward to continuing to collaborate and partner with the entire hospital system, including the Kikwete Cardiac Institute, on areas of mutual interest.
Na ninatazamia kuendelea kushirikiana na hospitali yote kwa ujumla, ikiwemo taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete katika maeneo yenye manufaa kwa pande zote. Naye profesa wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS, Profesa Karim Manji, ambaye pia alikuwa mwasilisha hoja katika kikao hicho, hapa anazungumzia umuhimu wa ushirikiano wa Tanzania na Marekani na mchango mkubwa wa taasisi ya afya ya Marekani, yaani National Institute of Health, inavyofadhili sekta ya afya hapa nchini.
Taasisi hii kupitia nchi yake United States of America imetufadhili katika tafiti nyingi sana zaidi ya miaka 30 sasa, na tafiti hizo zimeenea katika vitengo tofauti, ikiwa ni afya ya mama, afya ya mtoto, lishe, matatizo ya afya ya akili, tiba ya ukimwi na mambo mengi mengineo, pamoja na pia kusaidia kuongeza ujuzi ya wanasayansi kupitia taasisi hizo katika mambo ya huduma, pamoja na kuweza kuendesha tafiti na mambo za maadili ya tafiti na maadili ya kawaida ya kidaktari. Kwa hiyo wametufadhili katika mambo mengi sana. Nataka nitoe mfano mmoja tu. Tunajua kwamba mama aliyeathirika na virusi vya ukimwi akinyonyesha mtoto wake anaweza akamwambukiza ukimwi. Kwa hiyo ilikuwa shida kama hajanyonyesha mwanae, mwanae atakufa kwa utapiamlo na magonjwa ya kuharisha na nimonia kwa sababu ya kukosa maziwa ya mama, na akinyonya anaweza kupata ambukizo. Sasa tufanyeje? Tukafanya utafiti kupitia na ufadhili wa NIH kuona kwamba akipewa dawa ya matone inayoitwa Nevirapine, akipewa huyu mtoto anaweza kuendelea kunyonyesha kwa mama, hivyo akaenjoy yale marutubisho na afya inayotokana na maziwa ya mama, na huku yale matone yakamzuia yeye asipate ambukizo. Hiyo sasa imekuwa ndio sera ya duniani kote katika kupunguza ambukizi ya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto kwa njia ya kunyonyesha. Na tafiti hiyo imefanyika hapa. Sisi tulikuwa ni nchi mojawapo shirikishi, tulikuwa nchi nne ambayo tulichangia katika utafiti huo, na ikawa ni tafiti ambayo Sasa ni sera duniani kote.
Lakini ziara hii ina umuhimu gani katika upande wa utalii tiba hapa nchini?
Jambo ambalo tumefanya siku ya leo, tumekuwa na ziara ya balozi kutoka nchini Marekani ambaye yuko Tanzania, Bwana Donald Wright, na tumeweza kuzunguka sehemu mbalimbali hapa JKCI pamoja na taasisi zingine kuangalia ufanisi uliopo na namna ambavyo tunaweza tukasogeza mbele ili swala la utalii katika tiba yetu nchini Tanzania.
Tulitembelewa na balozi wa Marekani nchini Tanzania ambaye uzuri na yeye ni daktari, Balozi Donald Wright. Tumemzungusha kwenye sehemu mbalimbali, nafikiri amefurahia kama mlivyomsikia, na vile vile ameahidi vitu viwili vikubwa. Moja, kutusaidia kwenye training ya kuleta madaktari bingwa zaidi kutoka Marekani kuja kuendelea kutibu hapa, kwa sababu amekuta operation kubwa tunazofanya leo, wagonjwa walikuwa bado wako kwenye meza. Lakini lingine amefurahi kwamba oh, kumbe kuna hospitali hata kama yeye akiugua anaweza kuja kutibiwa. Kwa hili ni jambo kubwa sana, kwa sababu tuna watalii wengi kutoka Marekani, tuna watalii kutoka nchi zingine. La kwetu kubwa ni kwamba ametembelea facility zingine, hospitali ya taifa, na ameona kwamba hata watakapopata dharura watalii wanapokuwa Tanzania au mabalozi waliokuwa hapa na staff wao, kuna sehemu za kutibiwa.
Kupitia mifuko mbalimbali ya maendeleo ya serikali ya Marekani pamoja na Umoja wa Watu wa Marekani, wamekuwa wadau wakubwa wa maendeleo katika sekta ya afya hapa nchini kufuatia ushirikiano mkubwa uliopo baina ya mataifa haya mawili. Hii ni JEL TV.